Kuna methali ya zamani inasema kwamba vitendo vina sauti kubwa zaidi kuliko maneno, na hiyo ni kweli kabisa. Ingawa Mungu amezungumza kwa wazi kupitia Musa hapa katika sura za Hesabu 26 hadi 31, Mungu atazungumza kwa sauti kubwa kwa kizazi kipya cha Waisraeli kupitia vitendo vyake, na vitendo vyake vitafichua ukweli fulani kuhusu sifa zake. Kwa mfano, hapa katika Hesabu 26, watu wa Mungu wanakumbushwa kwamba Bwana ni mwaminifu. Mungu anazungumza na Musa na Eleazari kuhani mkuu mpya hapa katika mstari wa 2. Chukua sensa ya mkutano wote wa watu wa Israeli kuanzia umri wa miaka 20 na kuendelea kulingana na nyumba za baba zao. Wote katika Israeli ambao wanaweza kwenda vitani. Sasa hii ilikuwa maagizo sawa ambayo Bwana alitoa Sinai miaka mingi iliyopita katika Hesabu sura ya 1. Unaweza kukumbuka kwamba kitabu hiki kinaitwa Hesabu. Linatokana na neno la Kigiriki arithmoi ambalo linatupa neno hesabu. Kitabu hiki kinafumbuliwa na kinafungwa na sensa. Yaani ni kitabu cha nambari. Sasa na sensa hii ya mwisho inaonyesha kwamba Bwana anajiandaa. Anawaandaa watu wake kwa ajili ya ushindi. Sasa una kizazi kipya cha Waisraeli wakiwa kwenye kizingiti cha nchi ya ahadi, ambayo kwa njia ni ushuhuda kwamba Mungu ni mwaminifu katika kutimiza ahadi zake, ahadi ambazo zina miaka 40. Sasa katika sura ya 27 unaweza kuandika maneno Mungu ni mwenye haki. Na hapa unakutana na binti watano wa Zelofehadi wakimjia Musa, baba yao amekufa bila mrithi wa kiume na wasichana hawa hawana urithi katika nchi. Hivyo hapa katika mstari wa 4 wanatoa ombi lao. Kwa nini jina la baba yetu liondolewe katika ukoo wake? Kwa sababu hakuwa na mwana. Tutupatie urithi kati ya ndugu wa baba yetu, yaani wajomba zetu. Sasa hatuwezi kupata sheria inayosimamia kesi kama hii katika Agano la Kale. Hivyo Musa anafanya jambo sahihi. Anamwendea Bwana na katika mstari wa 7 Bwana anajibu, binti wa Zelofehadi wako sawa. Mtapewa urithi kati ya wajomba zao, na urithi wa baba yao utawekwa kwao. Sasa Mungu hakuweka makosa hapo awali ambayo anajaribu kurekebisha sasa. Tukio hili limeandikwa katika historia ili kuonyesha kwamba Bwana ni mwenye huruma na mwenye haki. Sasa kuna hatua nyingine muhimu katika kujiandaa kuingia katika nchi, na hiyo itakuwa kuteua mrithi wa Musa. Na kitendo hiki kinaonyesha kwamba Mungu ni mwenye hekima. Bwana anamwambia Musa aende juu ya mlima ambapo anaweza kuona nchi ambayo Bwana anampa Israeli. Hapa katika mstari wa 13 anamwambia Musa, unapokiona nawe utakusanywa kwa watu wako. Bwana atamruhusu Musa aione nchi, lakini hatamruhusu aingie katika nchi kwa sababu ya uasi wake wa awali. Lakini Musa anaweka ombi hili kwa Bwana hapa katika mstari wa 16. Bwana na amtewe mtu juu ya kusanyiko atakayewaongoza nje na kuwaleta ndani, ili kusanyiko la Bwana lisifanana na kondoo wasio na mchungaji. Na Bwana anamteua Yoshua sasa kuwa mrithi wa Musa. Kuna hekima wazi katika kumchagua Yoshua. Unaweza kukumbuka alikuwa yule jasiri mpelelezi ambaye alitaka kuingia katika nchi na kuwashinda Wanefili miaka 40 iliyopita. Na kisha alichaguliwa kupokea mafunzo ya uongozi kazini kama msaidizi wa Musa wakati wa miaka 40 ya kutangatanga jangwani. Sawa, sasa hapa katika mstari wa 22 tunaona sherehe hii ya umma ambayo ina maana kubwa. Hii ni hatua ya busara. Musa alimchukua Yoshua na kumweka mbele ya Eleazari kuhani na kusanyiko lote, na akamwekea mikono yake na kumteua kama Bwana alivyomwelekeza. Sasa Yoshua rasmi ni mrithi wa Musa kama kiongozi wa Israeli. Sasa maagizo ya kimungu yanayofuata yanafunua ukweli mwingine kuhusu Mungu, kwamba Mungu ni wa mahusiano. Sadaka zote zilizoorodheshwa hapa katika sura ya 28 na hapa katika sura ya 29 zinaonyesha ukweli mzuri kwamba Bwana anataka uhusiano wa karibu na kizazi hiki kipya cha Waisraeli. Na tena Unapata mwongozo wa Mungu kuhusu sadaka za kila siku, mstari wa 1 hadi 8, mwongozo kuhusu sadaka za Sabato, mstari wa 9 hadi 10. Una mwongozo kuhusu sadaka za kila mwezi, mstari wa 11 hadi 15. Na kisha hatimaye sadaka za kila mwaka ambazo zinajumuisha sadaka maalum za Pasaka, mstari wa 16 wa sura ya 28 hadi mwisho sura ya 29. Tayari tumeshachunguza sadaka hizi katika masomo ya awali. Sikiliza, Mungu anajirudia yote haya kwa sababu anataka taifa hili, kizazi hiki kipya, kijue kwamba si Mungu asiyeweza kufikiwa. Yeye ni Mungu wa mahusiano. Yeye si ondolewa. Yeye ni mwenye kukaribisha. Sasa hii si kweli tu kwa taifa la Israeli, bali pia kwa watu binafsi. Imani ya nani inafanya kazi na kutii, na tunafurahia ushirika na Bwana. Sasa hapa katika sura ya 30, miongozo itatolewa kwa ajili ya kufanya ahadi kwa Bwana. Mstari wa 2 unasema, mtu akimwekea Bwana nadhiri hatalivunja neno lake, atatekeleza yote yanayotoka katika kinywa chake. Sasa lengo la sura hii kwa kweli ni kuwaonya Waisraeli kwamba kuvunja ahadi yao kunakwamisha ushirika na Mungu. Tena hii inasisitiza kwamba Mungu anataka ushirika na watu wake. Hataka kuwa peke yake, anataka kuhusika. Hiyo ni kweli katika maisha yako leo na katika yangu. Sasa katika sura ya 31 tumepewa ufunuo kwamba Mungu ni mwenye haki. Bwana anamwambia Musa hapa katika mstari wa 2, lipiza kisasi kwa watu wa Israeli dhidi ya Wamidiani. Unakumbuka jinsi Balaki mfalme wa Moabu alivyojaribu kuwalaani Israeli na kisha kwa ushauri wa Balaki akaishia kuwavuta Israeli katika ibada ya sanamu na uasherati. Sawa, Wamidiani walijiunga na Moabu katika kujaribu kuharibu Israeli. Nikuambie sasa ni wakati wa malipo kwao wote. Tunasemwa hapa katika mstari wa 7 kwamba Israeli inaenda vitani dhidi yao, na waliua kila mwanaume, waliua wafalme na pia waliua Balaki, nabii huyo wa uongo. Unaona, hii ni adhabu ya kifo kutoka kwa Mungu, inatekelezwa kama alivyofanya mara nyingi katika Agano la Kale, mara moja baada ya kukataa uasi na ibada ya sanamu. Israeli kwa msingi inafanya kazi kwa niaba ya Mungu kutekeleza haki yake. Sasa wapendwa, dunia haipendi sifa hii ya Mungu. Lakini Mungu si mwenye huruma tu, bali pia ni mwenye haki. Na mwishowe, kulingana na neno la Mungu, hukumu itatolewa kuhusu ulimwengu mzima wa wanadamu. Ni wale tu waliojificha katika Yesu Kristo watakayeokoka ghadhabu inayokuja na haki takatifu ya Mungu. Ninakumbushwa tena kuhusu mmoja wa waanzilishi wa nchi yetu ambaye alisema, ninatetemeka kwa ajili ya nchi yangu ninapofikiria kwamba Mungu ni mwenye haki na kwamba haki yake haitalala milele. Sasa tunapopita mwisho wa sura ya 31 hapa tunakumbushwa kwamba Mungu pia ni mtakatifu. Mungu anatuwekea hapa katika mstari wa 13 hadi 24 taratibu sahihi za kusafisha kutokana na uchafu. Sasa hii si tu kuhusu usafi mzuri na kuosha mikono yako na nyuma ya masikio yako kabla ya kulala. Uchafu wa kidini ni alama ya dhambi katika Agano la Kale, na wale ambao wamekuwa wachafu wa kidini kupitia vita walihitaji kusafishwa kwa sherehe. Kwa njia hii pia ni ukumbusho kwetu leo kwamba dhambi zetu kila siku zinahitaji kusamehewa. Tunahitaji kusafishwa ili kuwa na ushirika na Mungu mtakatifu. Sio kuwa Mkristo kila siku, bali kuwa na ushirika huo urejelewe. Hii ni picha ya dhabihu ya kusafisha ya Yesu Kristo ambaye anatufanya kuwa na ushirika na Mungu mtakatifu na mwenye haki. Sasa kitendo cha mwisho hapa katika sura ya 31 kinatukumbusha kwamba Bwana anastahili kusifiwa. Hapa katika mstari wa 48 maafisa wa jeshi wanamjia Musa wakiwa na sadaka kubwa ya vito vya dhahabu vilivyochukuliwa katika nyara.
Na wanamwambia hapa katika mstari wa 49, watumishi wako wamehesabu wanaume wa vita ambao wako chini ya amri yetu, na hakuna mwanaume aliyepotea kwetu. Hivyo hii ni zawadi ya shukrani kwa kile Mungu amefanya kwa kuwapa ushindi, na kila askari anataka kushiriki. Sasa hebu nikueleze, hapa ndipo unapaswa kufikia. Unapotembea kwa utii na Mungu na unapogundua kuhusu Mungu kwamba yeye ni mwaminifu na mwenye haki, mwenye hekima na wa mahusiano, mwenye haki na mtakatifu, unaweza kufanya nini? Ungependa kufanya nini? Lakini msifuni. Natumai utafanya hivyo leo. Basi hadi safari yetu ya hekima ijayo pamoja, na iwe neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Amina.